Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka, twakuabudu Bwana, maana ndiwe. Oh, twakuabudu. Oh, maana ndiwe. Oh, twakuabudu Bwana, maana ndiwe. Oh, tukuitapo, tukuitapo Bwana, Bwana twakuabudu. Oh, maana ndiwe. Oh, twakuabudu wewe, maana ndiwe Bwana, twakuabudu. Oh, maana ndiwe. Oh, tukuitapo. Oh, Bwana Baba twakuabudu. Ah, maana ndiwe Bwana, twakuabudu wewe, maana ndiwe Bwana, twakuabudu Yesu, maana ndiwe Bwana, tukuitapo. Ah, Yesu twakuabudu, twakuabudu maana ndiwe Bwana, twakuabudu. Oh, maana ndiwe Bwana, twakuabudu Bwana, maana ndiwe. Oh, tukuitapo. Oh, Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, Bwana, lift up your voice. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 wewe. Oh, tunakuabudu, tunakutukuza, ni wewe Bwana, wewe, wewe Bwana. Oh, hatujaona kama wewe, ni wewe Bwana. Oh, Shama, ni wewe Bwana, wewe Bwana. Oh, Jehova Rafa, mponyaji wetu ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, Bwana. Jehova Jire, mtoaji wetu ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana. Jehova Shalom, amani yetu ni wewe, wewe Bwana. Oh, Bwana. Jehova Nisi, mshindi wetu, bendera ya ushindi wetu Bwana, wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, wewe Bwana, Bwana, Bwana. Oh, tunakuabudu Jehova Jire, ni wewe Bwana, wewe Bwana. Ebeneza, umetusaidia, ni wewe Bwana. Ramoshatarabakandara. Oh! Fungua kinywa chako, mwabudu Mungu kwa maneno ya kinywa chako, liazimishe jina la Bwana, litukuze jina la Bwana. Ramosatariaba. Lord, we worship you. Lord, we glorify your name. We worship your holy name. There is none like you. You deserve the glory. You deserve the praise. You deserve the honor. There is none like you. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuheshimu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Nani tumfananishe na wewe? Nani tumlinganishe na wewe? Nani tumfananishe na wewe? Awe sawa na wewe. Tukiomba amani kwako twapata, tukiomba uzima, oh, tunapata. Tukiomba uponyaji ni chakula cha watoto wako. Oh, nani tumfananishe na wewe? Wewe ni Mungu mpasua bahari, wewe ni Mungu mpasua milima, hakuna mwingine kama wewe. We worship you, Lord. We worship you. Tunakuabudu, tunakutukuza. Peke yako ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni Mungu, Mungu wa miungu, Simba wa kabila la Yuda. The Lion of the tribe of Judah. We worship your name. Tunaliabudu jina lako, jina lipitalo majina yote, jina lililo juu ya magonjwa, jina lililo juu ya madeni, jina lililo juu ya changamoto, jina lililo juu ya dhoruba, jina lililo juu ya kushindwa, jina lililo juu ya kukata tamaa. Jina lako lina nguvu, maana hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu itupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. We worship your name. Tunaliazimisha jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako. Wewe ni mfalme, Kristo mfalme. Oh, nuru ya ulimwengu. Oh, Simba wa kabila la Yuda, nyota ya asubuhi, the lily of the valley. Oh, Mungu mwenye uweza, tunakuabudu, tunakutukuza. Uliumba vitu vyote na haukuumbwa. Kabla ya mbingu na nchi kuwepo, ulikuwepo, maana wewe ndio uliyeviumba. Rapo shama kandiriabakata yandiriababababababa. Kabla ya wanadamu kuwepo, ulikuwepo, maana ndiye uliyewaumba. Tunakuabudu Jehova. Kabla ya wanyama kuwepo, ulikuwepo. Kabla ya serikali kuwepo, wewe serikali yako ilikuwepo. Ramashateriabakatariaba. Kabla ya ndoa kuwepo, wewe ulikuwepo. Ripakatariababababa. Kabla ya ugonjwa wa kwanza kutajwa jina lake, jina lako lilikuwepo tayari. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuinua, tunalibariki jina lako. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, utangaze mwisho toka mwanzo, tangu zamani za kale, mambo ambayo hayajakuwepo bado. Oh, unafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Oh, unafanya jambo jipya. Oh, Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuinua. Wewe peke yako wafanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakutukuza Jehova, maana uko pamoja nasi. Tunaliabudu jina lako, maana peke yako ndiwe Mungu, peke yako ndiwe Baba, Baba wa yatima, mume wa wajane. Ripakateriabashandariaba yapakateriabababababababa yanderiababababababa yaketerimakatariaba. Umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake, ili akirithi kiti cha enzi cha utukufu. Tunakuabudu, tunakutukuza, twaungana na maserafi na makerubi, twaungana na wenye uhai wanne, oh, twaungana na wazee 24 tukisema wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hakuna Mungu kama wewe, uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuwako. Tunaliabudu jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako. Oh, tunakuinua Jehova. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Rapakataria baba baba baba. Yende rebo, lift it up. Reketeria bakande rebo shama. Maketeria bakande robosa. Ipakande baba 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 baba. Ande rebo shama kateria ba. Iketerebo shatariaba. Inde rebo shanda raba baba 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 baba. Yanderia bo katarianda raba baba baba baba. Katika jina la Yesu. Haleluya. Lihimidiwe jina la Bwana. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mwezi wa saba. This is July 2025. Mungu akubariki na hongera kwa kufika mwezi wa saba. Wako watu wengi walitamani kufika lakini hawapo tena duniani. Ni zawadi ya kipekee ambayo Mungu ametupa tuweze kuifurahia. Ni zawadi ya kipekee ambayo Mungu ametupa tuweze kuifurahia, zawadi ya uhai, zawadi ya uzima. Zaburi 118 mstari wa 24, Biblia inasema siku ni hii Bwana ameifanya, nasi tutafurahi na kushangilia.
Zaburi 118 mstari wa 24, ukiwa umetanguliwa na ule mstari wa 17 unaosema sitakufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Andika hayo maandiko. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa saba. Mwezi wa saba ni mwezi ni namba 7 ni namba ya ukamilifu. Number 7 is the number of perfection. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Namba 7 ni namba ya ukamilifu, na Mungu amenielekeza ya kwamba nije kutangaza ya kwamba mwezi huu mambo yako yanaenda kukamilishwa katika jina la Yesu. Mambo yako yanaenda kukamilishwa katika jina la Yesu. Ile Zaburi 138 mstari wa 8, Biblia inasema Bwana atanitimilizia au Bwana atanikamilishia. Kiingereza iko so direct, inasema and the Lord shall perfect all that concerns me. Bwana atanikamilishia mambo yangu. Tukiwa kwenye mwezi wa saba, Bwana anaenda kukukamilishia mambo yako katika jina la Yesu. Mambo yako yanaenda kukamilishwa katika jina la Yesu. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ya kwanza unaona namna ambavyo kuanzia ule mstari wa 3 Mungu anaanza kuumba mbingu na nchi, alafu tukienda mpaka kwenye sura ya pili vinakamilika kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka anakuja kukamilisha kwa kumuumba mwanadamu. Na ile siku ya saba Mungu anapumzika na starehe. Maana yake uumbaji wote ulikamilishwa ndani ya siku saba. Ndani ya siku saba uumbaji wote ulikamilishwa. Kwa hiyo namba 7 ni namba ya ukamilifu. Haleluya. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna vitu mbalimbali ambavyo ni vyema ukavifahamu ya kwamba hata gharika ambayo ilitokea katika kipindi cha Nuhu ilikamilika mwezi wa saba. Haleluya. Gharika kwenye ile Mwanzo sura ya 8 mstari wa 4 utaona ya kwamba katika mwezi wa saba safina ndio ilikuwa inatua katika milima ya Ararat. Maana yake there was no more floods. Hakukuwa na gharika tena. Katika jina la Yesu Kristo natangaza na kutamka kila gharika iliyokuwa ikiandama maisha yako katika huu mwezi wa saba inaenda kukoma katika jina la Yesu.
Amen.
Katika huu mwezi wa saba inaenda kukoma katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Lakini katika mwezi wa saba Mungu alitoa maelekezo kwa mtumishi wake Musa na makuhani katika ile Walawi sura ya 23 mstari wa 24, mwezi wa saba ulikuwa ni mwezi wa kustarehe. Mwezi wa saba ulikuwa ni mwezi wa kustarehe. Walawi, mambo ya Walawi sura ya 23 na ule mstari wa 24. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana na utangaza mwezi huu wa saba 2025 kuwa ni mwezi wako wa kustarehe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea neema ya kustarehe katika jina la Yesu. Kila kilichoshindikana kinaenda kuwezekana katika mwezi wa saba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. There are a lot of things, mambo ni mengi sana, lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba ametupa neema ya kuingia katika mwezi wa saba. Haleluya. So nataka twende tukamshukuru Mungu, tuambie Mungu asante kwa neema ya mwezi wa saba. Thank you Lord for the grace of the month of July. Asante. Tunamshukuru Mungu. Kwa nini tunamshukuru? Zaburi ya 50 mstari wa 23, kwa sababu anayetoa dhabihu za kushukuru ndo anayemtukuza na Mungu atamuonyesha wokovu wake. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu Zaburi sura ya 100 mstari ule wa 4, shukrani ndio mlango wa kuingia katika kiti cha enzi. Ingieni malangoni Mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Kwa nini tunashukuru? Tunashukuru kwa sababu Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Zaburi sura ya 118 mstari wa kwanza. Tunashukuru kwa sababu Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Zaburi 118 mstari wa 29. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 136 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa nini tunashukuru? Kunashukuru kwa sababu Mungu peke yake ndo anayeweza kufanya mambo makuu. Yeye peke yake afanya maajabu makuu. Zaburi 136 mstari wa 4. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na kama utakumbuka mstari wetu wa kusimamia katika maombi haya ya mfungo ya marathon, katika ile Zaburi 126 mstari wa 3, Bwana alitufanyia mambo makuu nasi tulikuwa tukifurahi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye peke yake ndo anafanya mambo makuu, anafanya maajabu makuu. Ayubu 5 mstari wa 9, atendaye mambo makuu yasiyo hesabika. Ayubu 5 mstari wa 9 na Ayubu 9 mstari wa 10, atendaye mambo makuu yasiyotafutikana. Mungu ni Mungu, afananishi na yoyote. So lazima tumshukuru kwa sababu yeye ni Mungu mkuu atendaye mambo makuu. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 inasema huu sio wakati wa kujisumbua, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo ndio maana tunashukuru, kwa sababu hata ukijisumbua hauwezi kubadilisha matokeo. Mshukuru Mungu kwa mwezi wa 7, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Yes, kwa hiyo imetupasa kumshukuru Mungu katika namna ya kipekee. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu ni wajibu wetu kushukuru. Shukuruni kwa kila jambo, ni amri imetolewa. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ni wajibu wetu kushukuru na ni mapenzi ya Mungu kwetu kushukuru. Haleluya, haleluya. So inua mikono yako juu, sema yes, ninakushukuru kwa zawadi ya mwezi wa 7. Yes, ninakushukuru kwa zawadi ya mwezi wa 7. Yes, ninakushukuru kwa zawadi ya mwezi wa 7. Open up your mouth, open up your mouth. Rima shanderebo katara baba baba baba. Ya moketeria baba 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 baba. Ya torianderebo shikataria baba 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 baba. Enderemo kataria baba. Iketerio boshandaria baba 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 baba. Ya mokenderia baba. Thank you, Lord. Hey, thank you, Jesus.
Neema tuweko
Rabakataria baba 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 baba.
Asante Bwana, ninakushukuru, ninakutukuza mfalme wa falme.
Echeriandere baba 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 baba. Yamakando romo shapakataria baba.
Asante Mungu kwa utukufu wako. Asante Mungu kwa uwezo wako na
Yapakataria baba. Inderiobo shandaria baba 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 baba.
Bwana Bwana Mungu kwa neema yako Baba, nimefikia huu ambao nimekuwezesha kwa ukamilifu Bwana Yesu.
Yepoketeria bashandaria baba baba baba. Thank you, Lord. Asante Yesu kwa zawadi ya mwezi wa 7.
Asante Jehova Yire, asante Jehova, asante kwa sababu
Yapakataria baba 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 baba.
Mungu kwa
Yanderia baba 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 Ba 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 ba. Yakata ba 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 ba. Ikataria ba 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 ba. Imakanderia ba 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 ba. Yamakateria ba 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 ba. Yamakanderia ba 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 ba. Imokenderia ba shakataria ba ba ba. Yendere bo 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 shakataria ba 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 ba. Yenderia bo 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 ba. Yaketeria ba shataria ndaraba. Yanderia makataria ba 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 ba. Ikandoria ba kataria ba shanda. Mataria ba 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 ba. Ipakataria ba kandoria ba sata. Mataria ba shatoria ba. Yeah, yes, asante kwa zawadi ya mwezi wa saba. Ya Keteria ba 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 ba. Ineria bo shakataria makanderia ba. Ikandara ba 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 ba. Yanderia ba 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 ba. Ipokandaria ba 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 ba. Indaria ba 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 ba. Yamakandoria ba shakataria ba. Yapakataria ndere ba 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 ba. Yandoromo shakataria ba. Iberia ba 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 ba. Yandaria ba kataria ba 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 ba. Yandara ba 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 ba. Yandara ba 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 ba. Yandaria ba kataria ba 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 ba. Ikaterianda ba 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 ba. Yanderia ba kataria ba. Ikatoriandere ba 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 ba. Ikatariandere ba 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 ba. Enderia ba kataria ba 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 ba. Enderia ba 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 ba. Yamakanderia ba kataria ba. Ipakandoria ba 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 ba. Thank you, Jesus. Ikateria ba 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 ba. Akataria ba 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 ba. Anderia ba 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 ba. Katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema katika Zaburi 138 mstari wa 8 ya kwamba Bwana atanikamilishia mambo yangu, Bwana atanitimilizia mambo yangu. Hallelujah. The Lord shall perfect all that concerns me. Hallelujah. Na katika ile Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 Biblia inasema yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yenu ataitimiliza. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yenu ataitimiliza. Ile Isaya sura ya 46 mstari wa 10 Biblia inasema atangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo ambayo hayajakuwepo bado. Atangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo ambayo hayajakuwepo bado. Haleluya. Mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu. Katika jina la Yesu mambo yangu yanaenda kukamilika. Haleluya, haleluya.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu.
Mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu.
Katika jina la Yesu mambo yangu yanaenda kukamilika.
Katika jina la Yesu, mambo yangu yanaenda kukamilika.
Mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu.
Mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu.
Katika jina la Yesu mambo yangu yanaenda kukamilika.
Katika jina la Yesu, mambo yangu yanaenda kukamilika.
Mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu.
Mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu.
Katika jina la Yesu mambo yangu yanaenda kukamilika.
Katika jina la Yesu, mambo yangu yanaenda kukamilika.
Rapakanderepo, tangaza, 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 tangaza.
Baba,
Rapakatarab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 a.
Yandereba shapakata raba ba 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 ba. Yanderia ba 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 ba. Ikaterianda raba ba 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 ba. Yanderia ba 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 ba. Yenderebo shamba ba ba katareba. Katika jina la Yesu, mambo yangu yanaenda kukamilika, mambo yangu yanaenda kukamilika, mambo yangu yanaenda kukamilika, mambo yangu yanaenda kukamilika, ushindi wangu unaenda kukamilika, baraka zangu zinaenda kukamilika, breakthrough yangu inaenda kukamilika. Rebo shanda ria baba baba, uponyaji wako unaenda kukamilika. Kazi yako mpya inaenda kukamilika. Mwezi wa saba ni mwezi wa ukamilifu katika jina la Yesu. Mambo yangu yanaenda kukamilika. Rapa kata raba ba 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 ba. Yanda raba ba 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 ba. Yeko kanda raba shata riaba. Yande reba ba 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 ba. Ipakande ria ba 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 ba. Ipakande raba ba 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 ba. Yanda ria ba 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 ba. Inderia ba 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 ba. Imakanderia ba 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 ba. Ipakatarianda ba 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 ba. Amakatara pakatariaba. Ipakataria ba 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 ba. Yanderia ba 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 ba. Yatarianda ba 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 ba. Yandaria ba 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 ba. Rapakanderia ba shakatariaba. Inderebo shamakanderiaba. Inderebo shamakatariaba ba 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 ba. Inderebo shapakatariandaraba. Ipokandere ba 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 ba. Yanderia ba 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 ba. Ipakatariandaraba ba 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 ba. Yandere makatoriaba. Epakataramba ba ba. Mwezi wa saba yanaenda kukamilika, yanaenda kukamilika. Ipakataria ba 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 ba. Yanderemo shakataria ba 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 ba. Ikanderia ba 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 ba. Yandereba kataraba. Yendereba kataria ba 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 ba. Katika jina la Yesu, ambayo hayakuwezekana katika miezi mingine, mwezi huu yanaenda kuwezekana. Haleluya! Yote yawezekana kwake aaminiye. Marko 9:23. Ambayo hakuwezekana Januari, ambayo hakuwezekana Februari, ambayo hakuwezekana March, ambayo hakuwezekana April, ambayo hakuwezekana May, ambayo hakuwezekana June, Julai yanakwenda kukamilika. Haleluya! Yanakwenda kuwezekana katika jina la Yesu. Yanakwenda kuwezekana katika jina la Yesu. Luka 1:37, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanakwenda ambayo hakuwezekana katika miezi mingine, mwezi huu wa saba yanakwenda kuwezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Yeremia 32:27, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Yeremia 32:27, Mwanzo 18:14. Kuna neno gumu la kumshinda Mungu Baba. Kuna neno gumu la kumshinda Mungu Baba. Luka 18:27. I think so. Luka 18:27. Luka 18:27. Yes.
Niko sahihi? Akawaambia, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Haleluya! Yes, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Luka 18:27. Haleluya! So katika jina la Yesu, inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yote ambayo hayakuwezekana katika miezi mingine,
Yote ambayo hayakuwezekana katika miezi mingine, Mwezi wa saba yanaenda kuwezekana Katika jina la Yesu.
mwezi wa saba yanaenda kuwezekana katika jina la Yesu. Yote ambayo hayakuwezekana katika miezi mingine, mwezi wa saba yanakwenda kuwezekana.
Katika miezi Mwezi wa saba Yanakwenda kuwezekana.
Mwezi wa saba yanakwenda kuwezekana.
Mwezi wa saba
Mwezi wa saba yanakwenda kuwezekana. Mwezi wa saba yanakwenda kuwezekana. Sisikii sauti yako. Mwezi wa saba yanakwenda kuwezekana. Mwezi wa saba yanakwenda kuwezekana. Rapo shama kana raba raba baba baba. Yeterende baba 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 baba. Atoyande rebo shaka raba. Yeah! Shandorobokada. Shanderebakata raba baba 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 baba. Yenderebo shakata raba baba baba. Ipakande raba baba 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 baba. Yando robo kata raba baba baba. Ipakande raba kata raba baba. Yando robo shaka raba baba. Imakande raba baba baba baba.
Yakawezekane Bwana, yakawezekane Yesu, yakawezekane Bwana, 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 yakawezekane Bwana,
This July, this July, this July, yeah, they are going to be perfected. They are going to be possible. This July, I'm going to see them. This July, yeah, I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. This July, this July, Rabo Shama Kateria Baba, Rapa Papa Kateria Baba, Imakano Baba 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 Baba, Yanderia Baba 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 Baba, Imakanda Baba Baba Baba, Imakatoria Baba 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 Baba, Yanderia Baba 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 Baba, Yandarabakateria Baba Baba Baba, Yanderia Baba Baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwezi wa saba Mungu anaenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako.
Amen.
Haleluya. Kumbuka anchor scripture, ule mstari wetu wa msingi katika kitabu cha Zaburi 126 mstari ule wa 3, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana ametutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Mambo makubwa katika jina la Yesu, mambo makubwa yanaenda kutokea maishani mwangu mwezi wa saba.
Amen.
Haleluya! Katika jina la Yesu, mambo makubwa yanaenda kutokea katika maishani mwangu mwezi wa saba. Haleluya. Ile Zaburi 126 mstari wa 3, lakini pia Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na wakati tunaomba ombi hili, nataka ufikirie kwa habari ya mambo saba ambayo nataka Mungu ayafanye katika mwezi wa saba kwenye maisha yako. 7 things. Mambo saba ambayo nataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako. Think of them. Kama unaweza andika kwenye notebook yako, write them, list them down. List them down. Naenda kukupa nafasi kwa ajili ya kuyaandika mambo saba ambayo nataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako this month of July, mwezi wa saba, mambo saba ambayo nataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako. Na kama una ujasiri wa kutosha na haina shida kwako, unaweza ku list them down pale kwenye screen, unaweza ukaandika pale online mambo saba ambayo nataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako. What do you want God to do? Nataka Mungu afanye nini? Unataka Mungu afanye nini? Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso, hayatarudi mara ya pili. Nahumu 1:9, Zaburi 34 mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa nayo yote. Mungu anaenda kukuokoa kwenye mateso. Mambo saba ambayo nataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako mwezi huu, mambo makubwa. Tunavyoenda kwenye hii item ya mambo makubwa katika jina la Yesu, mambo makubwa yanaenda kutokea maishani mwangu mwezi huu wa saba. Nataka u list them down. Nataka u list them down. Nataka uorodheshe kama ni kwenye notebook, anywhere, write them down, write them down, write them down. Habakuki 2:2, iandike hiyo njozi, iandike hiyo njozi, ifanye kuwa wazi kama maji kwenye kibao, ili aisomae apate kuisoma kama maji. 2:3, kwa maana njozini kwa wakati ulioamriwa, na haitakawia, itatimia, haitakawia, itatimia. I'm so much convicted in my heart. Nina ujasiri mkubwa na nina msukumo mkubwa ndani ya moyo wangu ya kwamba mambo haya Mungu anaenda kuyatimiza moja baada ya jingine katika jina la Yesu. So tunapoenda kwenye item hii ya kwamba mambo makubwa yanaenda kutokea kwangu mwezi wa saba, isiwe tu kwa kutamka, lakini iwe pia umeandika na you can even mention them. Unaweza kutamka moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Mambo makubwa yanaenda kutokea maishani mwangu katika mwezi wa saba katika jina la Yesu. Mambo makubwa yanaenda kutokea maishani mwangu katika mwezi wa saba. List them down, think of them, kwa sababu fikiria, yawaze, yatengeneza picha ya hayo mambo makubwa saba unayotaka yaweze kutokea, kwa sababu Mungu anajibu vitu viwili. Mungu anajibu maombi na Mungu anajibu mawazo.
Mungu anajibu maombi na Mungu anajibu mawazo. Zaburi 19:14, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu. Mungu ajibu tu maneno, anajibu na mawazo ya moyo wako. Mungu anajibu mawazo. Tumesoma ile Waefeso 3:20, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuyawazayo au tuyaombayo. So it's either, anaposema au maana yake either of the two. Mungu anajibu maombi kwa maana ya maneno ya vinywa vyetu, lakini anajibu pia mawazo. So think of them. Think of them and then write them down. Alafu yaandike, na Mungu anaenda kuyatenda katika namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ile Ayubu 42 mstari wa pili, nimetambua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na wala makusudi yako hayazuiliki. Haleluya. Ile Mithali 18 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi inatoka kwa nani? Inatoka kwa Bwana. Mithali 18 mstari wa kwanza. Lakini pia Ayubu 22:28, nao utakusudia neno nalo utathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia za kusudia vitu. Mwezi wa saba, kusudia mambo makubwa huu mwezi wa saba, kusudia mambo makubwa. Achana, achana, acha kulia, acha kulia, acha kusononeka, acha kunungunika. Kusudia mambo makubwa huu mwezi wa saba. It doesn't matter what has happened. Haijalishi nini kimetokea katika miezi iliyopita. Ni kweli wamekuacha, lakini kusudia mambo makubwa huu mwezi wa saba. Ni kweli ilionekana hauwezi kunyanyuka, lakini kusudia mambo makubwa huu mwezi wa saba. Hapo watakapokuangusha, Ayubu 22:29, utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Kusudia mambo makubwa huu mwezi wa saba. Huu ni mwezi wako, you must come out. Lazima utoke huu mwezi wa saba, lazima utoke. Mwezi wa saba ni mwezi wako. Kusudia mambo makubwa huu mwezi wa saba. Ni kweli ulifanya applications zili bounce, lakini mwezi wa saba kusudia mambo makubwa, kusudia mambo makubwa. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Naona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yako. Naona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yako. Naona hakuna mchawi anaweza akazuia, hakuna mshirikina anaweza akazuia, hakuna mlozi anaweza akazuia, hakuna mganga anaweza akazuia, hakuna adui anaweza kuzuia. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Naiona meza, Zaburi 23 mstari wa 5. Naiona meza yako ikiwa inaandaliwa mbele yako kwenye huu mwezi wa saba. Ripo shama katariaba. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Sijakusikia, sema katika jina la Yesu. Mambo makubwa yanakwenda kutokea maishani mwangu mwezi wa saba katika jina la Yesu. Mambo makubwa yanakwenda kutokea maishani mwangu mwezi wa saba katika jina la Yesu. Mambo makubwa yanakwenda kutokea maishani mwangu mwezi wa saba katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mambo makubwa yanakwenda kutokea maishani mwangu mwezi wa saba. Anza kutamka moja baada ya jingine. Ripa kataria baba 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 yanda raba Ba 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 ba. Yapakataria ba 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 ba. Imakanderia bashapakata. Yebo shanderebaka. Yebo katariandereba. Yendereba ba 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 ba. Ipakataria ba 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 ba. Yamba ba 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 ba. Imakataria ba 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 ba. Yepokataria ba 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 ba. Yanderebo shama kataria ba. Ipakandaria ba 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 ba. Yandaraba kataria ba ba ba. Ipakataria nerebo shama. Yenderebo ba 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 ba. Yanderia ba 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 ba. Yepokandere ba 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 ba. Yepokandere ba kataria ba ba ba. Yandaria ba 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 ba. Yapakataria ba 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 ba. Yandara ba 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 ba. Ipakanda ba sakata. Ikataria ba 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 ba. Ikandara ba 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 ba. Yamakata raba keteriaba. Yando robo shaka. Mention, mention, mention. Ipakataria ba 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 ba. Ah, ujenzi unaenda kukamilika mwezi wa saba. Ipokataria ba kataria ba. Yakataria ba ba ba. Vyombo vyangu vinapanda mwezi wa saba. Ipakataria ba. Sitapungukiwa tena fedha mwezi wa saba. Yamakandorobo shapakataria ba. Yapakatarababababababa. Yendereabakatoriabashatariaba. Yenderebo shamakatariabababa. Inderebo yapakatariandarababababababa. Imakatoria baba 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 baba. Yanderia baba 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 baba. Yatorianderebakata. Imakandoria bashapakatariaba. Ipakatariandarabakataria baba baba baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kitu ulichokiwasilisha mbele za Mungu kwa ajili ya mwezi wa saba kinaenda kutimia katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hesabu 14:28, kwa hakika yangu yote mliyosema masikioni mwangu ninakwenda kuyafanya. Hesabu 14:28, yote mliyosema masikioni mwangu ninakwenda kuyafanya. Mungu anaenda kutenda yote, kuanzia ombi lako la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka la saba. Pokea katika mwezi wa saba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ni mgonjwa, nataka niende kuomba kwa ajili yako. Weka mkono wako mahali ambako unaumwa, neema ya Mungu inaenda kukugusa mahali pale ulipo. There is the power of God for healing. Kuna nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuponya. Uponyaji wa Mungu unaenda kutembea katika namna isiyokuwa ya kawaida, na wengine hivi ninavyozungumza tayari mmeshapokea uponyaji wenu. There is a deliverance, a maximum deliverance. Kuna kufunguliwa kwa kiwango cha juu ambako kunaendelea saa hii ninavyozungumza. The power of God is moving. Nguvu ya Mungu inatembea katika namna isiyokuwa ya kawaida. Huko pale chumbani kwako, nguvu ya Mungu inatembea. The power of God is moving over there. Inatembea mahali pale kwenye chumba chako, nguvu ya Mungu inatembea mahali pale. Mwingine unasikia kama kizunguzungu, you cannot stand, huwezi kusimama. Upako unakutembelea hapo hapo ulipo. The power of God is Turning around. Nguvu ya Mungu inabadilisha uteka wako, hautakuwa mtumwa tena katika jina la Yesu. Uwezo wa kimungu unatembea. Somebody is feeling like vomiting, na mtu anasikia kama kutapika, achia iko kitu kiweze kutoka. The power of God, Mungu anafungua kila ulicholishwa katika ndoto usiku wa manane katika jina la Yesu. Toka kwa mtu huyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza uko huru katika jina la Yesu, uko huru katika jina la Yesu. Miguu yako inawaka moto, natangaza uponyaji kwenye hiyo miguu katika jina la Yesu, kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye usawa wa magoti. The power of God is healing you right now. Nguvu ya Mungu inakuponya katika jina la Yesu, inakuponya katika jina la Yesu. Mwingine ulilala usiku, alafu ulipoamka namna hii, wakati unataka kuweka miguu chini ya kitanda, ukakuta ya kwamba you cannot stand, huwezi, unakosa balance ghafla ghafla. Jana ulilala ukiwa uko sawa, lakini ghafla ulipoamka ukakuta miguu yako ghafla imepoteza ile stamina, imepoteza ile stamina. Mpango wa shetani ni kufanya hiyo miguu yako isiweze kusimama tena. By the power, kwa nguvu ya Mungu iponyayo na kwa mamlaka ya jina la Yesu, na amuru hiyo miguu ipokee nguvu katika jina la Yesu. Miguu ipokee nguvu katika jina la Yesu. Kila kilichoshindikana katika jina la Yesu. Mwingine ulifanyiwa operation kwenye mguu, fanyia operation kwenye mguu. Neema ya Mungu inaponya kila udhaifu kwenye mguu wako katika jina la Yesu. Kuna mishipa ilitolewa, neema ya Mungu inarejesha. Kwa mamlaka niliyopewa, naumba mguu mpya, naumba mishipa mipya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. This is so strange. Utaona mabadiliko yakitokea katika mguu wako katika namna isiyokuwa ya kawaida. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pressure imepanda sana, imepanda sana. Umejitahidi kupunguza, umefanya kila ushauri uliokuwa unapewa, lakini it is still up, bado iko juu. Kila ukipima, na uko na kipimo, uko na kipimo hivi navyozungumza pale nyumbani kwako, uko na kipimo kwa ajili ya kupima, kwa ajili ya kujipima, kuangalia pressure ikoje. You are watching this broadcast, unatazama kwa mamlaka ya jina la Yesu. By the power of God, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu na punguza hiyo pressure, inarejea katika hali ya kawaida katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nashusha hiyo pressure katika jina la Yesu. Pima sahihi. Huu ndio uthibitisho ya kwamba huyu ni Mungu anatenda miujiza isiyokuwa ya kawaida. Ukipima sahihi utakuta pressure yako imeshuka. Na wewe ambaye pressure yako ni ya kushuka ambako unakuwa na wasiwasi, right now naipandisha hiyo pressure irudi normal katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umejaribu kunywa vinywaji mbalimbali lakini hakuna improvement. Neema ya Mungu inatenda kazi sahihi. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na watu wameitwa kazini this week, umeitwa kazini uende kuripoti, umeitwa kazini uende kuripoti, lakini kuna watu ambao hawapendi kuona hiki kitu kinatokea kwako, na kila mtego uliotegwa katika wiki hii kwa ajili ya kukusambaratisha, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nategua huo mtego kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na toka upokee hiyo barua au hizo taarifa, kumekuwa na some events zimekuwa zinatokea mpaka unashindwa kuelewa what happened, na mpaka unashindwa kuelewa taarifa mbaya na vitu vibaya. Mara ukilala unaota vitu Vibaya, hawataki ukaripoti kwa mamlaka ya jina la Yesu na kumilikisha ile ofisi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea kutawala na kumiliki katika ile ofisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Miscarriages, they have been happening every now and then. Mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka. At least ya pili ikakaa kidogo afu ikatoka, na hii hapa ni ya tatu. Kuna dalili zinazofanana na zile. Hii ni ya tatu, kuna dalili zinazofanana na zile. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pepo, kila jini linalokula hao watoto kutoka tumboni mwako na liteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Utazaa watoto mapacha mwakani majira kama haya, utanyonyesha watoto wako katika jina la Yesu. Hakutakuwa na kuharibika kwa mimba tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikasimame pamoja nawe. Unaenda kwenye interview, the power of God is so powerful to make you get that job. Neema ya Mungu, nguvu ya Mungu ipo kwa nguvu sana kwa kufanya uweze kushinda kwenye ile interview, na wewe miongoni mwa watu ambao wameteuliwa au wamechaguliwa kuungana na hiyo ofisi. Mbaraka wa Bwana ukasimame pamoja nawe. Unazindua biashara yako wiki hii inaenda kuanza, na uko na frustrations, hauelewi, kuna vitu bado havijakamilika na bado unahitaji baadhi ya pesa kwa ajili ya capital. Mungu, listen to this. This is so powerful. Mungu anaenda kufungua milango ambayo haujawahi kuiona. Mungu anaenda kufungua milango ambayo hujawahi kuiona, na utarudi kwenye madhabahu hii ya majibu na kutoa ushuhuda. Uweza wa kimungu unakwenda kudhihirika katika maisha yako. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, natamka uponyaji kwa kila aliye mgonjwa, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Ponya kila aliye mdhaifu na uwatendee mema katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nahitaji kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ndio fursa yako. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaamini ya kwamba ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaamini ya kwamba ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu.
Namkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea wewe Yesu.
Namkataa shetani na kazi zake zote, Nakupokea wewe Yesu.
Kuanzia leo mimi nimeokoka.
Kuanzia leo mimi nimeokoka.
Kwa sala hiyo, maana yake umeokoka na Mungu anakwenda kukutendea mambo makubwa. Tafuta kanisa linalokiri wokovu na neema ya Bwana itasimama pamoja na wewe. Na tafadhali sana, kwa kuwa umeokoka kwenye platform hii, usiache wokovu, usirudi nyuma, usikubali shetani akurudishe nyuma. Simama imara na Mungu anakwenda kusimama pamoja na wewe katika namna ya kipekee. Mungu anaenda kusimama pamoja na wewe katika namna ya kipekee, na kama utaona inafaa, nataka nichukue fursa hii kukaribisha Mtoni Kijichi Moria International Church ili uweze kuungana pamoja na jopo kubwa la watakatifu wa Mungu ambao wanamwabudu Mungu katika madhabahu ya majibu, na nitafurahi kukuona this Sunday, Jumapili ijayo, ambayo utakuwa na ibada yenye nguvu sana. Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado Bado nina, oh, bado nina, oh, bado, bado. Kumbuka ya kwamba mwezi huu wa saba ni mwezi wako wa ukamilifu, lakini katika haya maombi ya masafa hakikisha ya kwamba unapata muda wa kusoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Pastor Anni Kaleb, mwanamke mwombaji, katika hizi siku zote ambazo tutakuwa kwenye maombi ya masafa, kisha unapata muda kwa ajili ya kusoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Pastor Anni Kaleb. Na kama hauna nakala ya hii kitabu, basi wasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia namba iliyoko hapo kwenye screen 0756 636264 ili uweze kupata nakala yako kwa gharama nafuu sana ya shilingi 15,000 tu. Anakutumia maeneo mbalimbali, unaweza kuwasiliana naye na neema ya Bwana inakwenda kuwa pamoja na wewe. Naleta salamu nyingi sana kutoka kwa Mama Shushani, mama wa watoto wengi, sauti ya dhahabu, sauti ya kinabii, anawasalimia, yuko vizuri sana, ana nguvu tena, amejaa upako, ameingia mwezi wa saba akiwa na upako sio kwa kawaida, na unaenda kumuona very soon katika maombi ya masafa, na Bwana anakwenda kukuhudumia katika namna ya kipekee. Kumbuka namba yetu ya sadaka ni ile ile 0756 636264. Ibada haiwezi kukamilika pasipo sadaka. So jiungamanishe na kile ambacho Mungu anafanya kupitia platform hii, kupitia madhabahu hii ya majibu, na Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Shushani tunaomba mpaka kieleweke, tunaomba mpaka kitu kitokee. So kesho maombi yataendelea, na hakikisha ya kwamba unashiriki kikamilifu. Mungu akubariki sana. Kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki mwenyewe, kimbilio
Kimbilio langu umebaki mwenyewe,
oh, oh, msaada
msaada wangu
umebaki,
umebaki mwenyewe,
oh, kimbilio
kimbilio langu umebaki mwenyewe,
umebaki, oh, msaada
msaada wangu
oh, Yesu
umebaki mwenyewe,
oh, bado
bado
nina, oh, bado oh, nina, oh, bado nina, oh, bado nina. God bless you. Mungu awabariki sana. Jesse Michael, Priska Mbeye, Sylvia Hakizimana, Joyce Eric, Steven Mazigo na wote ambao mmekuwa pamoja nasi hewani. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kesho msikose. Bado.